Na mtazamaji wa Faida Online TV, wanafunzi wa shule sekondari ya wasichana ya Mtwara Girls iliyopo Mangamba, Manispaa ya Mtwara Mikindani katika mkoa wa Mtwara wapo kwenye majonzi mazito kwa kumpoteza mwanafunzi mwenzao aitwaye Shadia Mussa mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa akisoma kidato cha tano katika shule hiyo baada ya kujitosa kwenye kisima kilichopo shuleni hapo siku ya Januari 25 mwaka huu, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni msongo wa mawazo. Faida Online TV tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Issa Suleiman ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV, Southern Icon. Sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nasi.
Ni kweli siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025, ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi, majira ya saa 4 asubuhi pale katika shule ya sekondari ya wasichana ya Mtwara, Mtwara Girls Schools, mwanafunzi mmoja anayejulikana kwa jina la Shadia Mussa mwenye umri wa miaka 19 na mwanafunzi wa kidato cha tano alijitumbukiza kisimani na kusababisha kifo chake. Baada ya kufuatilia tukagundua mwanafunzi huyu amekuwa na changamoto ya ugonjwa na ulemavu na alikuwa amepata msongo wa mawazo. Na pale shuleni kupitia na mwalimu wake mkuu ambaye ni mwanamke pia, alikuwa mara nyingi anampa ushauri nasihi ili aendelee kusoma, lakini bahati mbaya tunasema kwamba alikata tamaa, na alipofika siku hiyo akajitumbukiza kisimani ambacho kwa ajili ya matumizi hicho kisima ni kirefu, kina maji mengi, na akashindwa kujiokoa, na hata taarifa ilipopatikana kwenye vyombo vya uokozi alipookolewa tayari alishafariki dunia. Huyu mwanafunzi ni mkazi wa Dar es Salaam na mawasiliano tayari yameshafanyika na wazazi wake pamoja na uongozi wa shule na mamlaka nyingine, basi wanaendelea na hatua mbalimbali za kuweza kustiri mwili baada ya zoezi la kichunguzi la kidaktari kukamilika katika hospitali ya pale Ligula. Ni mlemavu wa wale wanadamu ambao wamezaliwa wakawa hawakunyooka sawa sawa. Kwa kweli wito wangu ni mamlaka kwanza ziendelee na shule au na mamlaka nyingine ambapo kuna wanafunzi za vyuo, basi waendelee kuwa na wataalamu wa saikolojia. Unajua wanadamu tuna mambo mengi vichwani na ni muhimu kupata ushauri nasihi katika mambo mbalimbali. Huyu pamoja na kwamba alipata ushauri nasihi, lakini bado aliweza kufanya hivi. Kwa hiyo hili inaweza kuwa ni tukio moja, lakini akawa na matukio mengine ya aina nyingine ambayo alikuwa anahitaji ushauri nasaha wa hali ya juu, kiasi kwamba kuweza kumsaidia mwanadamu mwenzetu au mtu mwingine yote aweze kujiepusha na kujichukulia sheria mikononi mwake, ikiwemo hiyo ya kujiua au kusababisha kifo chake mwenyewe.
Kwa pamoja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment chini yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.